Huo unafadhiliwa na kituo cha kudhibiti magonjwa cha Afrika CDC kwa ushirikiano na shirika la Msalaba Mwekundu nchini, lile la AMREF, serikali kuu na serikali za kaunti. Kampeni hiyo inalenga kuongeza kiwango cha chanjo nchini hadi 70%. Kaunti ya Kilifi ni miongoni mwa kaunti zilizo na idadi ndogo ya watu waliopata chanjo, ikiwa ni 19% pekee ya watu waliochanjwa. Mpango huo vilevile unalenga kutoa mafunzo kwa wahudumu wa kujitolea wa afya ya jamii 1200 katika kaunti ya Kilifi ili kusaidia katika uhamasishaji mashinani kuhusu umuhimu wa watu kupewa chanjo ya korona.
I promise that I do my best to do my duty, to go every
Gavana wehu karibu, kale karibu, maendeleo.
Lakini tunashukuru kupitia kwa uzinduzi huu, tunaamini kwamba chanjo hii itaendelea kuimarika katika mji wetu wa Garissa County.
The SLL project revolves around a lot of pillars, and then it's very, very ambitious in that it aims to vaccinate 70% of the eligible population, both at national level and at the continental level.
Kwa hivyo tunashukuru kwa ajili ya uzinduzi kwenu na poleni sana kwa kumweka sana, na naomba kwamba Mungu wa mbinguni akaweze kuwa pamoja nanyi na Mungu ambariki.
Now, to do this, we as Africa CDC, we have engaged very strong hands in the business, those IPs who have shown resilience and been able to show capacity to carry out these activities.
Haya basi, asanteni sana. Tunaomba tupate maombi na Bwana Jumaa hatua kwa dini ya Kiislamu.
For instance, one is Kenya Red Cross. We have partnered closely with Kenya Red Cross to enhance risk communication and community engagement.
Tunaomba tafadhali, kwa hivyo tuheshimu Mungu.
We are hoping that through enhancing the capacity of these community health volunteers, they will be instrumental in sending out these messages very strongly to the communities to ensure that everybody reinvigorates with energy, taking measures, the infection prevention control measures that are necessary to ensure we do not slide back into a bad situation.
We like a healthy Kenya. We like a Kenya free of diseases. So please, I urge all of you, think about vaccination. And if you're vaccinated,